Kuletea ujumbe ambao unasema kutembea na Roho Mtakatifu. Kutembea na Roho Mtakatifu. Mara tu ya mtu kuokoka, anatakiwa aweke shauku ya kubatizwa na Roho Mtakatifu. Lakini kujazwa na Roho Mtakatifu sio mwisho wa maisha ya Kikristo, bali ndio mwanzo wa kutembea na Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 25, Biblia inasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Katika haya maisha tunayoishi hapa duniani kuna kitu kinaitwa kutembea na Roho Mtakatifu. Inawezekana Mkristo uliokoka unaishi na Roho Mtakatifu, lakini hautembei na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu, katika Biblia yako utagundua siku moja ya Pasaka, Yusufu, Mariamu pamoja na Yesu walienda kusherehekea Yerusalemu. Walikuwa ni mwendo mrefu kidogo. Maandiko Mtakatifu yanatuambia mara ya kumaliza kusherehekea wakarudi nyumbani. Waliporudi nyumbani, Yesu aliwatoroka katika situation ya kurudi nyumbani. Mariamu na Yusufu walikuwa nafikiri wako na Yesu, kumbe Yesu tayari ameondoka na amerudi hekaluni. Kuna maisha ambayo unaweza ukajikuta katika maisha ya Ukristo unatembea na unafikiri uko na Yesu, kumbe Yesu umemwacha kanisani. Inawezekana ukafikiri kwamba ndoa yako ulionayo iko na Yesu, kumbe Yesu umemwacha kanisani. Inawezekana masomo yako ulionayo ukafikiri kabisa uko na Yesu, kumbe Yesu umemwacha kanisani. Inawezekana ni biashara, ni maisha kwa jumla, unafikiri uko na Yesu, kumbe Yesu tayari amerudi kanisani. Na kuna watu wengine wakifika kanisani wanakuwa wa Yesu, wakitoka kwenye geti la kanisa hawawi wa Yesu tena, wanakuwa wa shetani. Hayo maisha yapo, lakini mimi nataka nikwambie, jitahidi katika maisha yako kutembea na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu unapotembea naye, na usikubali huyu Roho Mtakatifu aondoke, kwa sababu ukimpata Roho Mtakatifu hawezi kuondoka kwa namna hii. Huwa na hata kama ukifanya mabaya bado anakushauri, bado anakuongoza katika njia ya kweli. Na huyu Roho Mtakatifu tumepewa ili atusaidie. Sasa kuna kuongozwa na Roho Mtakatifu. Zipo kanuni tatu zenye nguvu sana kwa Mkristo anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Kanuni hizi ukizifahamu, ndipo utakapojua kwamba sasa mimi natembea na Roho Mtakatifu. Nimekwambia kuna kuishi na Roho Mtakatifu na kuna kutembea na Roho Mtakatifu. Unaweza ukaishi na Roho Mtakatifu lakini usitembee na Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna watu wana roho wa kanisani, wananena kanisani, wakifika nyumbani hawawezi kunena kwa lugha. Wakifika ofisini hawawezi kumsikia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni maisha ya maombi. Mtu yoyote anayetembea na Roho Mtakatifu lazima awe na maisha ya Roho Mtakatifu, kwa sababu maombi ndiyo connection ambayo inakupa baina yako wewe na Mungu. Unajiconnect ili Mungu akuhudumie hapa duniani. Pamoja na hayo, maombi ndiyo mawasiliano makubwa kati ya mtu mmoja aliyemwamini Kristo na Mungu wa kweli. Kwa hiyo maisha ya maombi, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo mtu anayetembea na Roho Mtakatifu anakuwa na maombi ya mara kwa mara. Sizungumzii maombi wakati wa kulala, sizungumzii maombi wakati upo kwenye gari. Nazungumzia maombi ya kujitenga na kuzungumza na Baba yako. Nazungumzia maombi, yale maombi ya faragha. Unaweka maombi ya faragha kwa ajili Ya Roho Mtakatifu ya kuongea na Baba yako mbinguni. Nataka nikuambie na kuhakikishia utakuwa na maisha mazuri sana na mtembeo wa ajabu katika maisha. Kwa hiyo ukiwa na hiyo tabia katika maisha yako, ukawa ni mtu wa maombi, unayependa maombi, basi wewe utakuwa na uwezo wa kutembea na Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Utakuwa una sense katika ulimwengu wa roho, utakuwa unahisi katika vitu vya kiroho na utakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Chakula cha Mkristo ni maombi. Pasipo maombi haiwezekani. Biblia inasema hata sasa tujaomba Baba. Anatutaka Roho Mtakatifu tuombe ili tujiconnect na yeye,